إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى أوصانا عن التقوى في كتابه فقال: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na usieni vile vile kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakuna aliyefaulu hapa duniani wala kesho akhira isipokuwa yule ambaye amemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao wamefaulu. Ndugu zangu katika imani, bado tupo ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Khutba yetu ya leo insha Allah, unwani yake inatuambia albid'u allati ishtuhira fi'luha fi shahri Rajab, bid'a ambazo zimekuwa mashuhuri kufanywa ndani ya huu mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuzitaja tutaweza kukumbushana juu ya nukta fupi kabisa, shurutu qabuli al-amali inda Allah subhanahu wa ta'ala, masharti ya kukubaliwa matendo yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu chochote ambacho mtu atakifanya isipokuwa kitu kile kina masharti yake ya kukifanya kitu kile. Vile vile ibada ambazo tunazifanya ili Allah subhanahu wa ta'ala azikubali, ni lazima sisi tuweze kufuata yale masharti ambayo Allah ametuwekea. Masharti ya kukubaliwa ibada, ndugu zangu katika imani, ni mawili tu. Sharti la kwanza kabisa, al-ikhlas, kuwa na ikhlas, kutakasa moyo wako, kutakasa nia yako, kuwa kile unachokifanya hukifanyi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'an, wama umiru, na wala hawakuamrishwa, illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia yeye dini. Kila unachokifanya inabidi utakase moyo wako kwamba hiki ninachokifanya ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wala sio kwa ajili ya mwingine yoyote. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili, almutabaa, ay almutaba'atu linnabii sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume sallallahu alayhi wasallam yeye amekuja kutueleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, kutueleza namna ibada zinavyofanywa. Ndani ya Qur'ani tumeona tu kumetajwa simamisheni swala na vile vile mtoe zaka, lakini hakuna sehemu hata moja ambayo imeeleza swala inaswaliwa vipi ndani ya Qur'an, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ambaye amekuja akauelekeza umma namna gani ile swala iswaliwe, namna gani zaka itolewe, namna gani Ramadhani ifungwe na mengine mengi ambayo yanahusiana na ibada. Kwa hiyo wewe ukafanya kinyume na vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza, we moja kwa moja wewe utakuwa umempinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ibada yako wewe haiwezi kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama utakuwa umetakasa nia yako. Maadamu kile ulichokifanya Mtume hakuelekeza, moja kwa moja ibada ile utarudishiwa wewe mwenyewe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa haitambui ibada ile. Ndugu zangu katika imani, ndani ya huu mwezi wa Rajab yapo mengi ambayo yameanzishwa. Miongoni mwa hayo salatu raghaib, ipo ibada ya sala ambayo imepewa jina la salatu arraghaib, wa hiya allati takunu fi lailati awwali jum'atin min shahri Rajab. Na hiyo salatu raghaib ni ile swala ambayo inaswaliwa katika usiku wa mwanzo katika mwezi wa Rajab. Wiki iliyopita ambayo ilikuwa tarehe 1, usiku wake kuna watu ambao wamefanya hii ibada, wameiswali hii swala. Wama warada fiha, na yaliyopatikana na kupokelewa juu ya swala hiyo, qad kudhiba ala rasuli sallallahu alayhi wasallam, yameongelewa ni mambo ya uongo juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wa hadhihi alibada au wa hadhihi salah, na hii sala wudhi'a fil qarni alkhamis alhijri, imewekwa katika karne ya 5 hijiria, baada ya karibia miaka 400 na zaidi kupita Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio ibada hii ikaanzishwa. Falam yakun hadithuha wala sifatuha ma'rufaini fil quruni thalathati almufaddala, haikuwa ibada hii hadithi zake ambazo zinashikiliwa wala sifa yake namna ya kuifanya ibada hii maarufaini, ni maarufu fil quruni thalathati almufaddala, katika karne tatu za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo amezisema kuwa ni karne tatu bora. Hadithi hii hazikuwepo wala ibada hiyo vile vile haijakuwepo kipindi cha karne hizo tatu. Imekuja kutokea karne ya 5 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka na baada ya karne tatu bora kuweza kupita. Wa hadithuha almawdhu' bilafz, na hadithi yake ambayo ni maudhui yenye lafdhi Rajabun shahru Allahi, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah. Wa Shaabanu shahri, na Shaaban ni mwezi wangu, yani nasema kwamba Shaaban ni mwezi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Ramadhan, na mwezi wa Ramadhan, shahru ummati, ni mwezi wa umma wangu. Wama min ahadin, na hakuna yoyote ule, yasumu yauma alkhamis, anafunga siku ya alkhamis, awalu khamisin fi lailati aljum'a, Alhamisi ya kwanza kabisa ambayo watu wanaamkia usiku wa Ijumaa. Thumma yusalli fiha, kisha akaswali katika usiku huo, baina al-ishai wal-atima, yani lailat al-jumaa, akaswali baina ya usiku ule wa kuamkia Ijumaa, akaswali nini? Thintai ashara rak'atan, akaswali rakaa 12. Yaqra'u fi kulli rak'atin, anasoma katika kila rakaa Fatihatul kitabi marratan, ufunguzi wa kitabu mara moja ambao ni suratul Fatiha alhamd. Wa inna anzalnahu fi lailatil qadri thalatha marratin, na anasoma katika kila rakaa maarufu suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, anaisoma mara tatu katika kila rakaa. Wa qul huwallahu ahad, suratul Ahad au suratul Ikhlas, akasoma qul huwallahu ahad 12 marratan, mara 12. Yufassilu baina kulli rak'atayn bitaslima, anatenganisha kila baina rakaa mbili kwa kutoa salamu, kama vile inavyoswaliwa qiyamul layl, ama swala nyingine za sunna. Fa idha faragha min salatihi, pindi anapomaliza kuswali swala yake ile, salla alayya 70 marratan, anaswali kumswalia mimi, yani kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 70. Thumma yad'u bima shaa, kisha baada hapo anaomba kile anachokitaka. Mtu akifanya hivi katika hiyo siku, basi dua hiyo ambayo ataiomba Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi dua hiyo. Ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ambayo inasemwa Mtume alayhi salam ameweza kuelekeza umma wake. Tuisikilizeni kwa makini na ambayo yamesemwa juu ya hadithi hii. Waqad dhakara al-Imam at-Tartushi anna bidayatu wad'iha kana bi Bait al-Maqdis, na ameelezea na kutaja al-Imam at-Tartushi kwamba mwanzo wa kufanya ibada hii ilikuwa imeanzwa Baitul Maqdis, Palestine. Wa awwalu man hadathat, na mwanzo kabisa ambaye ameianzisha jambo hili fi sanati 484 au 48, na ilikuwa katika mwaka 448, haithu qadima fi Bait al-Maqdis rajulun min Nablus yu'rafu bi Ibn al-Hamra wa kana husnu tilawa, ya kwamba katika mwaka huo alikuja mtu Baitul Maqdis ambaye ametoka katika mji wa Nablus, jina lake alikuwa akijulikana kama Ibnu Abil Hamra, wa kana husnu tilawa, na mtu huyu alikuwa na sauti nzuri wakati akisoma Qur'an. Faqama fasalla biha fil masjid al-Aqsa, akasimama qibla akasali, akasalisha watu swala hiyo katika Masjidi al-Aqsa. Thumma intasharat ba'dahu, kisha swala hii ikaenea baada ya kuondoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeanzishwa muda mrefu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake kuondoka. Walam yaqul bisihhati ma ruwiya fiha ahad min almuhaddithin, na hakusema kuwa sahihi riwaya hii ya hadithi yoyote yule katika wanachuoni wa hadithi. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haipo na hadithi ambayo sio sahihi. Ukiwa unaifanyia kazi unakuwa wewe unapoteza muda wako bure na hakuna chochote utakachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wasuila al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na aliulizwa al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala an salati ar-raghaib, juu ya sala hii inaitwa salatu ar-raghaib, hal hiya mustahabbatun am la, je, ni mustahab, inapendeza au ni sunna ama sio sunna? Faqala, akasema Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, hadhihi salatu, hii sala lam yusalliha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuisali Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala ahadun min as-sahaba, wala hakuisali mmoja yeyote katika masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tabi'in, wala tabi'in wafuasi wa masahaba, wala aimmatul muslimin, wala maimamu wa Waislamu, viongozi wa Waislamu ambao ni maarufu kama viongozi wanne, madhehebu manne, hakuna imamu hata mmoja ambaye ameiswali sala hii. Wala raghaba fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala hakuitilia pupa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala al-aimma, wala maimamu, wala dhakaru lihadhihi al-laila fadilatun takhsisiha au fadilati takhsisiha, na hakutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam wala masahaba wala hawa maimamu juu ya usiku huu wa Rajab, juu ya ubora wa kuhusisha usiku huo kwa ibada. Walhadithu almarwiyu fi dhalika an nabii sallallahu alayhi wasallam kidhbun wa mawdhu'un biittifaqi ahli alma'rifati bidhalik, na hadithi zote ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hadithi za uongo tena za udanganyifu kwa maafikiano ya maimam na wanazuoni ambao ana maarifa juu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa alayhi, basi juu yake huyo anaifanya. Fa in fa'alaha, akiifanya, fahiya min albid'i almuhdatha, atambue kwamba jambo hilo ni katika mambo yaliyozushwa na wala hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni jambo la kwanza, na wapo wengi ambao wanatekeleza jambo hili, na wapo wengi ambao wanapoteza muda wao kuswali hizo rakaa na kusoma hizo sura wakiitakidi ya kuwa yote yaliyotajwa ni wenye kuyapata. Mimi binafsi nishashuhudia sana watu wakiswali swala hiyo nje ya hapa, watu wanaiswali baada salatu al-maghrib, watu wanaanza kukesha msikitini. Swala hiyo inatekelezwa na watu wanaitakidi ya kuwa ni wenye kupata thawabu nyingi mno na ni wenye kusamehewa madhambi yao, lakini kumbe ni bure, ni sawa na vumbi ambalo linapeperuka. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yameanzishwa na kufanywa kuwa ni ibada katika huu mwezi wa Rajab, salatu nisfi min Rajab, swala ambayo inaswaliwa katikati ya mwezi wa Rajab. Dhukira fi hadhihi salah, imetajwa katika sala hii hadithun marfu'un an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni marfu' kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie, bilafdhin, kwa lafudhi inayosema man salla, yule atakayesali lailatan nisfi min Rajab, usiku wa nusu ya mwezi wa Rajab, 14 rak'atan, rakaa 14, yaqra'u fi kulli rak'atin alhamdu marra, anasoma katika kila rakaa suratul Fatiha mara moja, wa qul huwallahu ahad, na anasoma suratu qul huwallahu ahad ihda asharata marratan, mara 11, wa qul a'udhu birabbin nas, na anasoma suratul nas thalatha marratin, mara tatu. Fa idha faragha min salatihi, pindi anapomaliza kuswali sala yake hiyo, salla alayya 10 marratin, anaswali kuniswalia mimi mara 10. Fa idha thumma yusabbihu Allah wa yuhammiduhu wa yukabbiruhu wa yuhalliluhu 30 marra, kisha akishamaliza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta tasbih na analeta tahmid, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, mara 30. Ba'atha Allahu ilayhi alf malak, malipo yake Allah subhanahu wa ta'ala inasemwa kuwa anatuma kwake yeye malaika 1000. Yaktubuna lahu alhasanat, wanamwandikia yeye mambo mema. Wayugharisuna lahu alashjara fil firdaus, na wanampandikizia yeye miti katika pepo ya Firdaus. Vile vile wanamfutia yeye kulla dhanbin asabahu ila tilka al-laila, kila dhambi ambayo ameifanya mpaka siku ya ule usiku. Walam yuktaba alayhi illa mithluha min alqabil, na hatoandikiwa yeye isipokuwa mfano wake kipindi kijacho. Wa yuktab lahu bikulli harfin, na anaandikiwa yeye kila herufi aliyoisoma fi hadhihi salah, katika hii sala 700 hasanatan, anaandikiwa mema 10 na nilio 700. Yani kila herufi moja ambayo ameisoma katika ile swala aliyoiswali, basi anaandikiwa thawabu 700. Wabuniya lahu bikulli ruku'in wa sujudin 10 qusurin fil janna, na vile vile anajengewa yeye katika kila rukuu aliyorukuu katika usiku ule, na vile vile katika kila sijda aliyosujudu katika usiku ule anajengewa makasri 10 katika pepo. Wa utiya bikulli rak'atin ushru madainil janna, na anapatiwa katika kila rakaa 1 ya 10 ya miji ya peponi. Ndugu zangu katika imani, na vile vile inasemwa wa malakun Yadau yadahu baina katafaihi fayaqulu lahu, na vile vile anakabidhiwa malaika ambaye anaweka mikono yake katika mabega ya mtu yule. Fayaqulu lahu, anasema kumwambia mtu yule, istanif al-amal, acha tena kufanya matendo, acha kufanya ibada. Faqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, kwani kwa hakika umesamehewa wewe yale yaliyotangulia katika madhambi yako. Ukifanya jambo hilo katika 15 ya mwezi wa Rajab, basi inasemwa kuwa yote hayo unapata na thawabu zote ambazo zimetangulia na zinazokuja, basi wewe unaweza kusamehewa. Hii hadithi akhrajahu Al-Jawzuqani wa qala Ibn al-Jawzi was-Sayuti wa Ibn al-Iraqi wa ghayruhum mawdhu'un wa ruwatuhu majahil. Ameipokea huyu aliyetajwa, na vile vile amesema al-Imam Ibn Jawzi wa al-Imam as-Sayuti na vile vile wa Ibn al-Iraqi na wengineo, hadithi hii ni maudhu', yani ni hadithi ya uongo, na wapokezi wa hadithi hii ni watu wajinga, watu ambao hawafahamiki kwamba ni wapokezi wa hadithi wala ni wanachuoni wa hadithi. Kwa hiyo ni hadithi ambayo haikusihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yoyote ambaye anafanya jambo hili na tupo naye hapa msikitini, basi aachane haraka sana na jambo hili, kwani anakuwa anapoteza muda wake, na vile vile siku ya Kiyama ataenda kukuta vumbi tu na hakuna chochote alichokifanya. Ndugu zangu katika imani, vile vile miongoni mwa yanayofanywa katika huu mwezi, salatu lailatul mi'raj, sala inayoswaliwa usiku wa Mi'raj. Ndugu zangu katika imani, awalan ikhtalafa alulama fi ta'yin zamanihi ala aqwali shatta, wamekhtalifiana wanazuoni wa historia juu ya kuainisha muda ambao ilitokea safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Isra na Mi'raj, fi aqwali shatta, katika aqwali nyingi mno ambazo wamevutana wanazuoni hao. Qala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao ambao ni At-Tabari na group lake, kana al-Isra'u fi sanati allati akramahu Allahu fiha bin-nubuwa, anasema ya kuwa Isra ama safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelekea mbinguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya safari hii pale tu ule mwaka ambao amepatiwa utume, ndio mwaka ambao ameenda mbinguni. Hiyo ni kauli ambayo imeshikwa na At-Tabari, Allah amrehemu. Vile vile wanasema kana lailata sabi' wal 20 min shahri Rajab. Kuna ambao wanasema ya kuwa hii safari ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mwezi wa Rajab. Waqila, na vile vile imesemwa kana ba'da al-mab'ath bi 5 sinin, ilikuwa baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kupita miaka 5. Na vile vile imesemwa qabla al-hijra bi sanatin 10 shahran, ilikuwa kabla ya hijra miezi 12, ay fi Ramadhan sana 12 min an-nubuwa, ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa 12 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa utume. Waqila, na vile vile imesemwa kana qabla al-hijra, ilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kuelekea Madina bisanatin wa shahraini, kwa mwaka na miezi miwili, ay fil Muharram sanata 13 min an-nubuwa, ilikuwa katika mwezi wa Muharram, yani Januari ya Kiislamu, ambayo ilikuwa mwaka wa 13 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupatiwa utume. Na vile vile ikasemwa kana qabla alhijra bisanatin, ilikuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama kuelekea Madina kwa mwaka mmoja, ay fi Rabiul Awwal sana 13 min an-nubuwa, ilikuwa katika mwezi wa Rabiul Awwal Mwaka wa 13 baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupatiwa utume. Hii swala inaswaliwa vipi? Waisalliha ba'd al-awam lailata as-sabi' wal 20 min Rajab. Lakini sana sana swala hii watu wanaiswali usiku wa 27 katika huu mwezi wa Rajab. Lidhannihim anna al-mi'raja kana fi tilka al-laila, kwa kudhani kwao ya kwamba mi'raj au hiyo safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa katika usiku huo wa 27. Walam yudhkar fiha hadithun wala atharun, na wala haikuwahi kutajwa hadithi yoyote iliyothibiti iliyokuwa sahihi wala athari yoyote kutoka kwa maswahaba na maimamu. Wal mi'raju lam yakun fi Rajab, na ambalo linatakikana kutambulika ya kuwa Mi'raj au Isra na Mi'raj, safari ya mtume hiyo haikuwa katika mwezi wa Rajab. Wa'adda Abu Shamata al-Maqdisi kaunihi fi shahri Rajab min al-kidhbi, na amehesabu na kupangilia zaidi al-Imam Abu Shatama anaeleza ya kuwa wale anaosema ya kuwa hii safari ilikuwa katika mwezi wa Rajab basi ni uongo. Wayuqalu fi adami mashru'iyatihi takhsisiha biibadatin au shay'in akhar, na vile vile imesemwa haiswihi kufanya ibada au kufanya ibada maalum katika siku hiyo wala katika mwezi wa Rajab, hairuhusiwi. Kama kufanya ibada afanya katika ibada miezi mingine pia inaruhusiwa kufanya ibada, lakini sio ukahusisha mwezi huu wa Rajab kwa kufanya ibada maalum hasa kwa ajili ya huu mwezi. Ukifanya hivyo wewe unakuwa umezusha katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika ambayo yameanzishwa na kufanywa ndani ya huu mwezi, siyamu Rajab, ni kufunga mwezi wa Rajab. Awalan, jambo la mwanzo kabisa, la yushra'u, hairuhusiwi wala haikuwekewa sheria, an yukhassa shahrun bishay'in duna ghairihi, ihusishwe mwezi au uhusishwe mwezi kwa jambo kinyume na mwezi mwingine, minal ashhuri, katika miezi. Bal yasumu almar'u fihi ma kana yasumu fi ghairihi, bali anafunga mtu katika mwezi huu wa Rajab na miezi mingine jambo na niliyofunga ambazo alikuwa akizifunga katika miezi mingine. Yani hakuna hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala hakuna athari yoyote iliyothibiti kutoka kwa masahaba ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga katika huu mwezi wa Rajab mzima, bali kisheria hamna wala hairuhusiwi. Kama ulikuwa ukifunga mwezi uliopita Jumatatu na Alhamisi, basi endelea hivyo hivyo katika huu mwezi, lakini sio mwezi huu ufanye kwamba ni haswa kwa ajili ya kufunga. Wa amma ma ruwiya fil marfu'i inna fi Rajab au inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajabun ma'uhu ashaddu bayadan min ath-thalji wa ahla min al-asali man sama yawman min Rajabin sharuba minhu. Qala Ibn al-Jawzi la yasihhu wa qala adh-Dhahabi batilun. Ama ile ambayo imepokelewa ambayo inanasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakika ndani ya pepo kuna mto, mto huo unaitwa kuwa ni Rajab, maji yake ni meupe zaidi kuliko barafu na ni matamu kuliko asali, ambaye atafunga siku moja tu katika huo mwezi wa Rajab, basi atakunywa katika mto huo. Hii hadithi Ibn Jauzi Allah mrehemu amesema ni hadithi ambayo haisihi, haikusihi. Na vile vile amesema al-Imam adh-Dhahabi ni hadithi ambayo ni batil, hadithi ya uongo, haikusihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala haikusihi kwa maswahaba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wala wafuasi wa maswahaba. Ndugu zangu katika imani, nausia pamoja na kuhusia nafsi yangu kutoshikamana na haya masala wala kutayafanyia kazi, kwani mambo ambayo ukifanya unakuwa moja kwa moja wewe unapoteza muda wako tu, na wala hakuna chochote utakachoambulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun, lianna Allah subhanahu wa ta'ala awsa al-awwalina wal-akhirina bitaqwahu fi kathirin min al-ayati fi kitabihi al-aziz. Ndugu zangu katika imani, na uhusiani pamoja na kuhusiana nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumche yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingi miongoni mwa aya zilizopo ndani ya kitabu chake kitukufu Qur'an. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ambayo yanafanywa katika huu mwezi, al-umratu fi Rajab, kufanya umra katika mwezi huu wa Rajab, au kuhusishwa au kufanya huu mwezi ni maalum kwa ajili ya kufanya umra kule Makka. La yushra'u an yukhassa Rajabun biada'i al-umrati fihi duna ghairihi min ash-shuhur, wama yusamma bil-umrati ar-rajbiyya bid'atun munkara. Haikuwekwa sheria kufanya maalum mwezi wa Rajab kwa kutekeleza ibada ya umra ndani ya mwezi huo kinyume na miezi mingine katika miezi. Wama yusamma bil umrati rajbiyya, na kile kitu ambacho kinaitwa kuwa umra ya huu mwezi wa Rajab bid'atun munkara, ni bid'a ama uzushi wenye kuchukiza. Muda wote mtu anaweza kwenda kufanya umra, sio kwenye Rajab peke yake wala katika hii miezi mitukufu, bali miezi yoyote ile mtu ukipata uwezo unaenda kufanya umra, isipokuwa haji peke yake. Kuhiji kuna muda maalum ambao mtu anaenda. Wa hatta law thabata anna rasula sallallahu alayhi wasallam i'tamara fi Rajab, na hata kama laiti kama ingethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba alifanya umra katika mwezi wa Rajab, fala yasluh an yakuna dhalika dalilan, haifai wala haisihi iwe jambo hilo kuwa ni dalili ala fadli khasin laha fi dhalika shahr, kuwa ni dalili inaongelea juu ya ubora hasa, ubora maalum ambao upo katika huu mwezi wa Rajab. Waman iddaa qasada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Rajaban bihadhihi al-umra fa alayhi dalil, na yote yule atakayedai ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia katika huu mwezi wa Rajab kufanya umra, basi juu yake kutuletea dalili, yani kwamba Mtume alienda kufanya umra katika huu mwezi wa Rajab kwa sababu ya mwezi wa Rajab una fadhila nyingi kuliko miezi mingine, basi ni juu yake mtu huyo kutuletea dalili. Waqad thabata an Aisha radhiyallahu anha, na vile vile imethibiti kutoka kwa Aisha Allah amridhie, annaha ankarat wuqua umratihi sallallahu alayhi wasallam fi Rajab, ya kwamba amechukia au amekataza kuangukia umra yake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Rajab. Anaeleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kuufanya maalum mwezi huu wa Rajab kwa kwenda kufanya umra katika mji mtukufu wa Makka. Jambo hili ni jambo ambalo halipo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa ambayo yanafanywa katika huu mwezi na kudaiwa kuwa yamethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusemwa kuwa yana thawabu nyingi mno, al-atiratu fi Rajab, kufanya atira katika huu mwezi wa Rajab. Atira nini? Hiya dhabihatu allati tudhbahu fi Rajab, ni kichinjwa maalum kinachochinjwa katika huu mwezi wa Rajab. Ndugu zangu katika imani, asli ya jambo hili walikuwa Waarabu kabla al-Islam, kabla Uislamu kuja, yataqarrabuna ila Allahi bidhabhi fi Rajab ta'dhiman lilashhuri al-hurum wa Rajabun awwaluha. Walikuwa Waarabu zama za jahiliya kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja, Walikuwa wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja katika mwezi wa Rajab kwa ajili ya kutukuza miezi mitukufu, na ikiwa Rajab ni wa mwanzo katika miezi hiyo. Lakini tutambue ya kuwa wakhtalafa alulamau fi hadha, na vile vile wamekhtalifiana wanazuoni juu ya jambo hili, juu ya kuchinja katika mwezi wa Rajab. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, mashru'un, ni jambo ambalo limewekewa sheria. Waqala akharun, na wakasema wengineo, kana mashru'an, lilikuwa limewekewa sheria muda uliopita. Thumma nusikha bihadith, kisha likafutwa kwa hadithi inayosema la far'un wala ashira, hakuna kutenga mwezi huu wa Rajab kwa jambo lolote lile, wala hakuna kutenga mwezi wa Rajab kwa kuchinja. Wa hadha qawlu aljamhur, na hii ndio kauli ya jamhur ya kuwa hairuhusiwi kuufanya mwezi wa Rajab ni mwezi maalum kwa ajili ya kuchinja na kutoa sadaka ya nyama. Wadalil, na dalili waliochukua wanazuoni hawa, an Nabishatan qala, imepokelewa kutoka kwa huyu mtu au sahaba anaitwa Annabisha, amesema nada rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuita mtu mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema mtu yule, inna kunna na'tiru atiratan fil jahiliya, hakika yetu sisi tulikuwa tukichinja kichinjwa katika zama za jahiliya, zama za ujinga, zama ambazo Uislamu ulikuwa bado haujakuja. Fi Rajab fama ta'muruna, tulikuwa tukifanya jambo hilo la kuchinja katika mwezi wa Rajab. Je, ewe Mtume, ni kitu gani ambacho unatuamrisha sisi? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhbahu lillahi fi ayi shahrin kana, chinjeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wowote ule. Msiweke mwezi maalum, siku maalum, muda maalum, sehemu maalum kwa ajili ya kuchinja, bali muda wowote, mwezi wowote, basi fanyeni jambo hilo la kuchinja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Hajar Allah mrehemu, falam yubtil Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-atirata min asliha, hakubatilisha Mtume sallallahu alayhi wasallam huku kuchinja kutoka katika asili yake. Wa innama, lakini alichokibatilisha, abtala khususa dhabhi fi shahri Rajab, amebatilisha na kukataza kufanya maalum au kufanya kuchinja kwa ajili ya mwezi huu wa Rajab. Ndio jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanafanya haya tuliyoyataja, basi ni juu yao kuyaacha kabla hawajakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile ni juu yao kusafisha yale yaliyotangulia, kwani mlango wa tauba upo wazi na Allah subhanahu wa ta'ala mikono yake ipo wazi, bado hajaifunga na bado anapokea msamaha wa waja wake. Usisubirie mpaka siku ambayo unatolewa roho yako ndio unaanza kukumbuka kuwa yale uliyoyafanya yalikuwa ni vumbi tupu, hana faida yoyote ambayo itakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sisi hatuna zaidi ya kufikisha, wama alaina illa albalagh, na hakuna jambo juu yetu isipokuwa kufikisha, na Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia kuwa haya tumeyafikisha kwa umma. Kwa hiyo yule atakayefuata basi inakuwa ni manufaa kwake, na yule mwenye kuacha hanidhuru mimi, bali anakuwa anadhurika yeye mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على.